إذا أردت طيب الحياة وقرار القلب فارض بالقضاء والقدر.
Ukitaka uzuri wa maisha na utulivu wa moyo, basi ridhia hukumu na qadar.
فلا تجد أحد أنعم بالا من المؤمن بالقضاء والقدر.
Hautomkuta yeyote yule mwenye neema zaidi ya jambo, yani mwenye wepesi zaidi wa maisha kuliko yule ambaye mwenye kuamini hukumu na qadar.
ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير.
Na kwa ajili hii amesema Mtume juu yake swala na salamu, ajabu ya jambo la muumini, hakika ya mambo yake yote ni kheri,
وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن.
na wala hakuna hilo kwa yoyote isipokuwa kwa muumini.
إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له.
Likimpata la kumdhuru anafanya subira na inakuwa kheri kwake yeye, na likimpata la kumfurahisha anashukuru na inakuwa kheri kwake yeye.
لا تندم، لا تقل لو أني فعلت لكان،
Usijute, usiseme lau ningefanya ingekuwa.
ارضى بالقضاء.
Ridhia hukumu, yani ya Allah.
وإذا كرهت الشيء الواقع الحمد لله، هذا قضاء الله وقدره.
Ukichukia jambo ambalo limeshatokea, sema hii ni hukumu ya Allah na makadirio yake. Na maana ya an'amu bali, ukisema naimul bali, maana yake hadiun nafsi, maufurul aishi, haniul aishi. Na kinyume chake kama kusema kasiful bali, akikusudiwa mtu ambaye ni mahamum. Hizi ni nasaha kutoka kwa Sheikhul Allama Imam Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala.